Kampuni 17 ambazo za wanunuzi waliojitokeza kwenye mnada huu wa leo. Sasa tuna kampuni tatu ambazo zimeshinda kwa bei. Kampuni moja inaitwa Africa Harmon Tanzania, inahitaji tani 60, lakini pia kuna AgroPulse Export inahitaji kilo 200,000 na kadhalika. Alafu pia kuna Yakeri inahitaji kilogramu 200,560 na 105. Tuna bei ya wastani hapa ambayo imepatikana ni kwa kilo shilingi 3701, na kwenye 3701 ukitoa tozo shilingi kwa kilo moja 87, mkulima anabaki na 3614. Wakulima oye! Sasa niwaombe wakulima, msidanganywe na madalali. Na dalali yoyote mtakayemuona anaendelea kusambaza taarifa za uongo, toeni taarifa tumchukulie hatua, kwa sababu dalali hana haki dhidi ya mkulima. Madalali hao kwa kilo moja ya ufuta anaweza kununua shilingi 1000. Leo Mheshimiwa Rais amewezesha stakabadhi ghalani. Hapa leo tunanunua kwa kilo shilingi 3700. Sasa tumpigie makofi dalali au tumpigie makofi Samia? Hey, lazima tukae kwenye msingi ya kuhakikisha kwamba tunaleta ukombozi kwenye kilimo. Hao madalali wakionekana wanawadanganya, watimueni haraka iwezekanavyo na muwaripoti, wasiwadanganye kwa kununua kwa fedha ndogo, wakati stakabadhi ghalani wanakuwepo wanunuzi washindani wa bei. Leo tumeafikiana bei yetu ni 3701. Kuna watu wameweka mabango kwa shilingi 1000. Naomba msiuze mazao yenu kwa bei hiyo ya chini, hamtaona tija. Lazima tupate faida kupitia kilimo. Wale wote ambao wanauza kwa bei ya 1000, nikiwaona sehemu yoyote nitawakamata, na ninamwagiza OCD, yeyote yule ambaye atakayenunua kwa bei hiyo 1000 akamatwe mara moja na afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Sisi tunaenda na bei ya 3701, ndio mkombozi wetu, ambayo imepitia utaratibu wa stakabadhi ghalani.
Kwanza napenda kutoa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Namtumbo kwa kuhakikisha kusimamia mazao ya wakulima hasa kijiji cha Limamu na wilaya nzima. Ombi langu asimamie ufuta na mazao yote yaliyo kwenye wilaya hii ya Namtumbo.
Tunahangaika, lakini leo tumefikia hapo, tunapata bei nzuri kwa kusimamia uongozi wa wilaya na Samia wetu rais, tunamshukuru sana.
Mimi sana sana nilikuwa nampongeza Mheshimiwa Samia pamoja na mkuu wa wilaya kwa kuweza kusimamia jambo hili mpaka saa hizi. Leo hii wengine tunanogea kwenda kulima saa hizi.
Ni kweli hatujawahi kuzipata. Siku zote tulikuwa tu mtu anakuja ananunua bei atakayeanza nayo mpaka anamaliza nayo. Ina maana masoko yale tulikuwa hatuyajui, yeye ndo anayeyajua. Ndio maana sasa hivi kama ilivyoelezwa kwamba kuna watu wanafanya kampeni ya kuwashawishi wakulima waseme stakabadhi ghalani haifai, kumbe kwa ajili ya manufaa yao. Kwa hiyo mimi nawaomba wakulima wenzangu, kwa kweli tusishawishike na hilo jambo, hata kama tutapewa chochote hakitaweza kutusaidia. Watakaonufaika ni wao hao madalali.
Mnada ndio sehemu yetu ya fedha. Swala la stakabadhi ghalani ni nzuri sana na hatutaacha kwa sababu ya mifumo ya kupata fedha ya wakulima.
Kwa hiyo mfumo unafanya upate pesa zako kwa uhakika, lakini pia wanunuzi wanahakika kupata mzigo mzuri mwingi sehemu moja pasipokuwa na matatizo ya kupoteza pesa zao. Miaka mitatu minne ya nyuma, kabla mfumo wa stakabadhi ghalani, wakulima walikuwa wanahangaika namna ya kupata masoko ya mazao yao. Tushakuuza sisi mbaazi shilingi 100, 200, si ndio? Na mpaka tukaambiwa mboga, si ndio jamani? Au wengine walichoma moto mashamba yao ya mbaazi. Ulipokuja mfumo ikapatikana suluhu ya kupata masoko. Hata huu ufuta ulikuwa hatujui kilo moja shilingi ngapi, sisi tunajua jagi moja shilingi ngapi. Ukiwa na uhakika wa soko unaweza ukazalisha, lakini kama huna uhakika wa soko huwezi kuzalisha kiwango kikubwa, kwa sababu hujui utamuuzia nani.